Na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Said Meck Sadiki anatarajiwa kuzindua programu ya kukuza na kuendeleza ujasiriamali kwa vijana wa mkoa huo na viunga vyake Ijumaa ya wiki hii inayojulikana kama Kijana Jiajiri.
Programu hiyo inayojulikana kama Kijana Jiajiri inawalenga vijana wenye umri wa miaka 18 hadi 35. Inatekelezwa na Taasisi ya Kuendesha Ujasiriamali na Ushindani Tanzania TECC kwa kushirikiana na Taasisi ya Kuendeleza Vijana Kibiashara ya Uingereza YBI pamoja na Baraza la Taifa la Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi NEEC. Akitangaza uzinduzi huo, katibu mtendaji wa NEEC Bi Beng Issa amesema programu hiyo ni ya kitaifa ambayo tayari imeanza katika mikoa ya Lindi na Mtwara, ikiwa inadhaminiwa kwa ushirikiano wa makampuni yanayojenga kiwanda cha kusindika gesi asilia ambayo ni BG, Statoil, Exxon Mobil, Ophir na Pavilion Energy.
Au wale ambao wanataka kuingia kwenye biashara wanapatiwa mafunzo, na baada ya kupatiwa mafunzo wanawekwa kwenye programu ya malezi. Ina maana wanaunganishwa na watu ambao wana uzoefu kwenye biashara kwa muda wa mwaka mmoja, na hapo hapo serikali inakuwa inaangalia kama watakuwa na mahitaji ya mtaji, serikali inaunganisha kwenye mtaji.
Unamwezesha mtu aanze na kile alichonacho. Kwa hiyo ni fursa kwa vijana wa kike na wa kiume ambao wanataka kujiajiri na baadaye kuwa waajiri. Sio wale ambao wanataka kuajiriwa na kuishia hapo, hapana. Kwa hiyo tunawakaribisha vijana wote waje siku hiyo.
Kupitia mpango huo, vijana wenye sifa na walio tayari watanufaika kwa kupata mafunzo ya kuanzisha na kuendeleza biashara kutoka kwa wakufunzi mahiri na wazoefu, pamoja na kuunganishwa na wafanyabiashara wazoefu kwa ajili ya kupata malezi ya kibiashara. Kutoka Dar es Salaam, mimi ni Musa.